Bismillahi rahmani rahim. Amani zake Rahmani, upole wake Manani na ulinzi wake Kahari ziwamiminikie ndugu zangu katika imani. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imatatul adha ani tariqi sadaqa, kuondosha maudhi katika barabara ni sadaka. Wewe muumini ukikuta kitu ambacho kinaweza kumkera mtu mwingine, mfano mawe, mfano kinyesi, inakupasa wewe ukiondoshe ili kuondoa maudhi. Kule kuondosha kwako yale maudhi, basi wewe utahesabiwa kuwa umetoa sadaka. Mfano mzuri, mmeniona mimi hapa nimekuja nimekuta mawe katika barabara. Mawe haya ambayo yanaweza kawa kero kwa mtu mwingine, au mawe haya yana uwezo wa kusababisha ajali. Mfano labda bodaboda akapita hapa, kagonga haya mawe, kaanguka, kaumia. Kwa hiyo kule kuondoka kwako yale maudhi, basi kwako ni sadaka. Natumia fursa hii kuinasihi nafsi yangu pamoja na kunasihi umma mzima bikamiliha juu ya swala zima la kuepukana na kuweka maudhi katika barabara. Wewe Muislamu wa kweli, wewe muumini wa kweli, haikupasi kuwakera watu wengine kwa kuweka kero katika barabara unazopita watu. Mfano unajisaidia katika barabara, au mfano unatupa taka barabarani, au mfano unaweka mawe kama vile. Kitendo hicho kitawafanya watu wengine kukereka, watu wengine kuwa kuudhika juu yako wewe, na ukiwakera watu wengine basi itakupelekea wewe kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Tuchunge sheria za njiani kwa kufuata sunna pamoja na taratibu za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukikuta kitu ambacho ni kibaya barabarani, kiondoe, itakuwa ni sadaka. Wewe muumini wa kweli, jipambe na tabia zilizokuwa nzuri popote pale ulipo. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha wa yadan biyadin ila aljanna, mkono kwa mkono hadi peponi.